Na mtazamaji, bunge la kaunti ya Mombasa limemtimua kiongozi wa wengi Athman Mwamwiri baada ya chama cha ODM kuwasilisha hoja hiyo kutokana na uamuzi wa chama mnamo Julai tarehe 3. Wakiongea baada ya kikao cha bunge, wawakilishi wadi kutoka Mombasa walimlaumu Athman Mwamwiri kwa kupinga mswada wa fedha za maendeleo katika wadi 30 mwaka 2024. Nafasi hiyo sasa imechukuliwa na mwakilishi wadi wa Shimanzi Priscilla Mumba. Viongozi hao wametaka umoja na utendakazi katika miradi ya maendeleo ili kuboresha huduma katika kaunti ya Mombasa.
Tunashangaa watu ambao wamechaguliwa pia wao katika wodi wakiongozwa na huyo aliyekuwako akisema haelewi wala anapinga kuwa tusipate ule mfuko wa kusaidia wodi zetu. Sasa yeye kama kiongozi aliyekuwa wa wengi, ikiwa hataki kuona mfuko umeingia katika wodi zetu na tuweze kusaidia kazi zetu za nyanjani, maendeleo yatatokana na wapi?
Tulikuwa kwa kidogo hatuna furaha vile majority leader aliotoka anaendesha hili bunge letu.
Kwa hivyo siwezi leo na kesho na siku ingine kusimama karibu na yoyote yule ambaye anakataa kupitisha hoja ambazo zitaleta maendeleo kule mtaani ambako tumetumwa.
Ujeuri katika hizi kazi saa ingine inachangia mambo kama haya. Kwa hivyo sisi tunasema yale ambayo yamefanyika leo ni funzo kwa kiongozi yeyote ambaye amechaguliwa na ana kiburi katika kazi yake ambayo anafanya.
Na mtazamaji, na tukiachana